Salaam Amos Makalla amekagua maendeleo ya ujenzi wa barabara ya mwendokasi kutoka Mbagala hadi Magomeni, ambapo amemtaka mkandarasi pamoja na wasimamizi wa mradi huo kuhakikisha wanatimiza wajibu wao kwa kukamilisha mradi huo ifikapo Machi 2023 kama mkataba unavyoelekeza. Hamisi Suleiman huyu hapa kwa taarifa zaidi.
Kunatokea foleni, kunatokea vumbi, kunatokea mambo mengi. Zile changamoto hata kama tunataka maendeleo, lakini zisije zikaathiri ustawi wetu.
Akizungumza baada ya kufanya ukaguzi katika ujenzi wa madaraja ya juu eneo la Keko pamoja na lile la Wasibu, Bwana Makalla amepongeza hatua ya ujenzi ambao hadi sasa imefikia asilimia 52, huku akielezea dhamira ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kutoa fedha na kuhakikisha miradi yote iliyoanzishwa awamu ya tano inakamilishwa.
Miundombinu hii ni muhimu sana, na Mheshimiwa Rais katika mikakati yake ni kuona kwamba miradi yote iliyoanzishwa awamu ya tano yeye anaisimamia vizuri inakamilika, ikiwepo hii miradi ya mwendokasi na ni matumaini yake kuona kwamba makubaliano yaliyowekwa yanatimia. Hakuna shida ya hela, ni kwamba serikali imefanya kila jitihada kuona kwamba kama ni hela ya mkopo, mchango wa serikali zinapatikana kwa wakati.
Aidha, Bwana Makalla ametoa agizo kwa TARURA na TANROADS kutokana na kukithiri kwa msongamano wa magari katika barabara hizo zinazojengwa, kutokuwepo kwa njia za uhakika za michepuko pamoja na kukithiri kwa madimbwi ya maji na kuzitaka taasisi hizo kumaliza changamoto hizo haraka iwezekanavyo.
Mamlaka za serikali, TANROADS, TARURA, lazima tuchukue wajibu wetu wa zile barabara ambako miradi hii inapita kutengeneza mifereji. Nani anahusika? Kwa sasa hivi unamwona TARURA anasema TANROADS, TANROADS anasema TARURA. Nyinyi wenyewe mkae na mnipe taarifa katika mradi huu unaopita, nani na nani anastahili kufanya wapi, kuliko hii kutupiana mpira alafu wananchi wetu wanapata kero na wanaona kwamba mradi kama huu sasa imekuwa kero kwao, lakini wapo watu wa kuwajibika na kuhakikisha mifereji inafanya kazi.
Changamoto ambazo leo mkuu wa mkoa amezisema naamini zinaenda kushughulikiwa, hasa madimbwi na mashimo. Naamini mambo yatakwenda vizuri.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Spika.